Mtazamaji, kwingineko ni kuwa zaidi ya watu 1,000 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 humo nchini baada ya sampuli 10,146 kupimwa. Takwimu za hivi punde za Wizara ya Afya zinaashiria kwamba watu 17 zaidi wamefariki katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na ugonjwa huo. Hayo yanajiri huku maafisa wa polisi huko Kiambu wakiwatia nguvuni wahudumu 70 wa baa kwa kukiuka kanuni za kafyu.
Wizara ya Afya Alhamisi imetangaza mojawapo ya idadi kubwa zaidi ya sampuli zilizochunguzwa virusi vya korona, ambako watu 10,146 walipimwa, 1,459 kati yao wakipatikana na virusi hivyo. Kufikia sasa watu 74,145 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo wa COVID-19 humu nchini. Nairobi imeongoza kwa maambukizi mapya ikiwa na visa 472, ikifuatwa na Kiambu kwa visa 311, Mombasa 108, Laikipia 63, Uasin Gishu 53, Busia 49 na Kisumu 48. Watu 780 wamebainishwa kupona, ambako 690 kati yao ni wale waliokuwa wakihudumiwa nyumbani, huku 90 wakiwa waliolazwa katika hospitali tofauti. Idadi kamili ya waliopona ni 50,658, huku wagonjwa 1,116 wakiwa wamelazwa katika hospitali tofauti, 59 kati yao wakilazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi, 27 wakiwa chini ya kipumulio, ilhali 28 wanawekwa hewa ya oksijeni. Hata hivyo, wagonjwa wengine 83 pia wanapokea huduma ya hewa ya oksijeni, 67 wakiwa katika wadi za kawaida, ilhali 16 wamelazwa katika vyumba vya dharura. Wagonjwa 17 zaidi wamepoteza maisha na kufikisha 1330 idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo nchini. Wakati huo huo, zaidi ya wahudumu 70 wa baa huko Kiambu wamekamatwa, wengine wakiwa na familia zao kwa kuhudumu wakati usiokubalika kisheria. Mwenyekiti wa chama cha wenye baa katika kaunti hiyo Richard Kagiri amewashutumu maafisa wa usalama akisema wahudumu waliokamatwa hawakuwa wamevunja sheria kwani walihudumu kwa wakati uliokubalika.
Watu ambao walikuwa na watoto wachanga wamelala katika sel ambazo zimejaa hapa pale Karuri wakiwa na watoto wao ambao walikuwa wananyonyesha, na hizo sel vile zilikuwa zimejaa, hakukuwa na social distancing, na tunauliza tu kama kweli ni baa peke yake inaweza ambukiza corona, na kama kuna mikakati ambayo imewekwa ili police station waweze kuwa pia wameweka social distancing. Hakuna maana yeyote ya watu wenye vilabu kushikwa na kurudikwa kwa magari. Gari moja inabeba zaidi ya watu 70, na kwa sababu ati hawakuweka social distancing wakipelekwa kotini.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.